Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV Tanzania, tumeongea na Mohamed Mnemwa, Mudi Mnemwa, ambaye ndiye bondia tuliyemfuata huku, lakini pia pembeni yangu yupo bibi yake ambaye amemlea hapa, lakini mtaani anaishi naye hapa. Kwa hiyo tumependa kuzungumza naye kidogo, naye aeleze hisia zake kuhusiana na tukio lilotokea, lakini wana nini cha kumwambia Mudi Mnemwa na wamejisikiaje kuona uongozi wa PMTV pamoja na PMBet ambao ndo waandaaji wa PMTV Ngumi Kitaa na washirika wake kuja hapa nyumbani kwa ajili ya kumpa pole, lakini pia kuonyesha ushirikiano tangu tukio lilipotokea mpaka leo wapo pamoja naye. Bibi, shikamoo.
Marahaba za leo.
Safi, kwema?
Kwema za kazi.
Safi. Tumefurahi kuja hapa na mmetupokea vizuri. Nipenda kwanza ujitambulishe majina yako ili watazamaji wetu wakujue.
Naitwa Zainabu Asmani Kinyonga.
Naam. Bi Zainab, wewe ni bibi wa bondia Mohamed Mnemwa.
Ndo mimi bibi yake Mohamed Mnemwa.
Naam. Sasa tumekuja hapa PMTV, sisi ni waandaaji, lakini pia tumekuja na washirika wetu ambao tumemtembelea kwa sababu tukio lilikuwa ni la kwetu. Baada ya hapo tumekuja paka nyumbani. Pia kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea mtandaoni, lakini kwa ukubwa wa PMBet na PMTV wameonyesha ushirikiano wao kuhakikisha kwamba swala hili wanalishika paka pale kuona Mudi anaimarika vizuri na huenda akarejea kwenye mapambano tena. Umejisikiaje kwanza kupokea ugeni huu nyumbani kwako hapa?
Nimejisikia raha kupokea wageni kuja kututembelea, nashukuru sana.
Na wakati wa pambano la Januari 24, Mohamed anakuambia anaenda kwenye pambano, ulikuwa wapi? Ulikuwa nyumbani? Ulikuwa unafuatilia na ulimruhusu aende huko? Na umekuwa ukimsupport kwa muda gani kuhusiana na hii karia yake ambayo anaifanya ya ngumi?
Nilikuwa nyumbani, akaniambia bibi, mimi naenda kwenye pambano, niombee dua ili napambana kwa ajili yako na ya kwangu, kutokana na mazingira yako ni magumu bibi yangu. Ngoja nipambane ili tuishi maisha kidogo afueni. Kwa sababu bibi yangu wewe ndio umenilea tangu na miaka miwili ulinichukua, umepambana na mimi, umenilea kwa kupika vitumbua mpaka umekuja kupatwa na matatizo ya moyo, mpaka dokta akakwambia bwana achana na mambo ya moto. Kwa hiyo bibi yangu acha nipambane ili nipate kukusaidia.
Sasa baada ya kukuaga hivyo na kukupa taarifa hizo, unapokea taarifa kwamba amepata changamoto hiyo, ulipokeaje hizo taarifa ama ulijisikiaje?
Nilijisikia vibaya sana kwa sababu mjukuu wangu alipoondoka tuliagana vizuri. Alafu nakuja kupigiwa simu saa 7 kwamba Mudi yuko hospitalini, hali yake sio nzuri. Kwa hiyo nilivurugwa sana, nilivyoenda pale nikamwona kweli Mudi hali yake sio nzuri.
Na baada ya hapo uongozi wa PMTV pamoja na PMBet uliendelea kufuatia hali ya Mudi na mpaka kufika hospitali. Hilo pia ulivyoona mwanga huo unakuja, uliona tumaini jipya la kupambania afya ya Mudi?
Niliona kwa sababu niliwaona wenyewe wapo mbele sana kwa kumpambania afya yake Mudi. Nashukuru.
Na sasa yupo nyumbani, manake ameruhusiwa kurejea na ni jambo la kumshukuru Mungu kumuona tena yupo na ana furaha kuona hata timu imefika hapa. Unamwambiaje sasa ama una lipi la kusema sasa baada ya hapa? Huenda unatamani arejee tena ulingoni akiendeleze hiki kitu ambacho alikuambia kwamba anapambania ili kupambania maisha yake na maisha yako pia.
Siwezi nikasema asifanye au afanye kwa sababu hiyo ndo mwenyewe maisha yake kajiamlia, yani ni kama kazi yake amejiamlia. Kwa hiyo mitihani, hata kama asingefanya hilo pambano, kama Mungu alimwandikia mtihani angepata.
Na kitu mtaani hapa wanasemaje kuhusu Mudi Mnemwa? Maana yake kitu anachokifanya, ana mashabiki, ana majirani, watu wanamuunga mkono na hiki anachokifanya.
Kwa kweli Mudi hapa mtaani watu wanamuunga mkono kwa sababu hata akishaanza hilo zoezi lake watu wanamuunga mkono na mchango wanamtolea mdogo mdogo. Mudi mimi na 2000, Mudi mimi na buku. Nashukuru.
Neno lako la mwisho kwa majirani, ndugu ambao wanamuunga mkono Mudi, lakini pia neno la mwisho kwa uongozi wa PMBet na PMTV ambao umefika hapa, unawaambiaje mama?
Kwa kweli mimi nawashukuruni sana, Mwenyezi Mungu tu awajalie kwa mshikamano wenu.
Naam, huyo ni Bi Zainab ambaye ni bibi wa bondia Mohamed Mnemwa, naye tumezungumza naye kidogo kuhusiana na kile ambacho kilitokea, lakini pia hili la kufika huku naye ameweza kuzungumza kwa nafasi yake. Lakini pia kama nilivyokuambia, PMTV kwa kushirikiana na PMBet ambao ni washirika wake wanaendelea kuhakikisha kwamba yote hayo yanakaa sawa. Pale ambapo itatokea changamoto hata nje ya ulingo, basi wanakuwa bega kwa bega kuhakikisha na mabondia wale wanawasimamia kwenye kila jambo, afya zao na kuimarika. Hiyo ndiyo PMTV Ngumi Kitaa, lakini pia hao ndio PMBet ambao wanafanikisha yote haya yanatokea. Shukrani sana.